Kila siku, kila siku ardhi inamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Allah, niruhusu niwameze hawa binadamu, hakika wamekula miongoni mwa riziki zako na hawajakushukuru. Na bahari inamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Allah, niruhusu niwazamishe hawa binadamu, hakika wamekula miongoni mwa riziki zako na hawajakushukuru. Na mbingu inamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Allah, niruhusu niwaangukie hawa binadamu, hakika wamekula miongoni mwa riziki zako na hawajakushukuru. Kisha Allah anazijibu ardhi, bahari na mbingu na kuziambia, enyi ardhi, mbingu na bahari, kwani nyinyi ndio mliowaumba hawa binadamu? Zitajibu na kusema, hapana ya Rab. Basi kwa hakika hamjawaumba, na laiti mungewaumba msingelisema hayo. Niachieni mimi na waja wangu. Atakayetubu miongoni mwao, basi mimi nimemsamehe, na yule ambaye hajatubu miongoni mwao, basi mimi ndiye mwenye kuongoza. Na huruma zangu kwa waja wangu ni kuliko huruma za mama kwa mwanawe. Na yeyote atakayefanya makosa na akatubu, basi mimi nitamsubiria kwa mbali nikiwa tayari kumpokea. Na yeyote ambaye hajatubu na anazurura akiwa anafanya maasi, basi mimi nitamuita nikiwa karibu naye na kumuuliza, unakwenda wapi? Je, umepata Mungu mwingine zaidi yangu? Je, umepata Mungu mwingine mwenye rehma zaidi yangu? Haya ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wa huwa al-ghafurul wadud, mwenye kusamehe na mwenye upendo. Sio mwenye kusamehe peke yake, na pia ni mwenye upendo. Unapofanya maasi na ukamwomba Allah msamaha, atakusamehe madhambi yako. Lakini kuna jambo jingine linafuata baada ya kukusamehe madhambi yako. Allah anasema katika Qur'an, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, atakayetubu na akaamini na akatenda vitendo vyema, basi hao Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yao yawe mema. Katika aya nyingine Allah anasema, inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wanaotubu. Ni nani hao tawwabin? Ni wale ambao hawachoki kufanya tauba. Ni wale ambao wanafanya madhambi kisha wakatubu, wanafanya madhambi tena kisha wanatubu, na kila anaporejea kufanya madhambi hurudi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya tauba. Hakusema Mwenyezi Mungu inna Allaha yuhibbu taibin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda waliotubu, lakini alisema inna Allaha yuhibbu tawwabin, wale ambao wanafanya makosa na kutubu, wanarudia makosa na wanarudi kwa Mungu na kuomba msamaha. Wale ambao daima wanapofanya makosa basi hawachoki kuomba tauba kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mapenzi ya Allah kwetu. Je, Allah anahitaji nini kutoka kwetu? Anachohitaji Allah kutoka kwetu ni sidku tauhid, ukweli katika kumwabudu yeye peke yake, sidkul iman, ukweli katika imani zetu, na tahkim shari'atullahi fil ardh, kuhukumu kwa kutumia sheria za Mwenyezi Mungu katika ardhi. Hakuna chingine chochote anachohitaji Allah kutoka kwetu. Laiti kama tungezitii na kuzisimamisha sheria za Mwenyezi Mungu katika dunia hii, basi binadamu wote wangependana na kuheshimiana.